Do you regret kuanza kupendana ukiwa young?
I do.
You do regret?
Yeah.
Why?
Maybe ningefocus na vitu zingine, I would go more far than mahali niko.
Ah, jiongee.
But sasa kama mimi I wouldn't.
Eh,
Unajua mbona?
unaweza regret?
Why? I wouldn't because
Okay.
Najua ni kijana.
like hapana, it goes both ways, unaona?
Eh. Yes.
So.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa Arian Dashian na mpenzi wake wa zamani GODDY HUNCH wana trend pale kwenye mitandao ya kijamii baada ya kushiriki pale kwa podcast yake Maureen actress ambaye aliweza kwenda mbele na kuweza kuuliza maswali kadha wa kadha about love life ya kwao, na walienda mbele na kuweza kumwaga mtama kwa kuku wengi pale ambapo waliweza kusema kwamba wana regret kuweza kupendana wakiwa changa pale. Na hii ilianza wakati ambapo Maureen alienda mbele na kuweza kuuliza Arian Dashian kama huwa na regret kupendana akiwa myoung na GODDY HUNCH, na akaenda mbele na kusema kwamba yes she does, na akasema hiyo time angeitumia kudo vitu zingine angekuwa far than where she is right now. Na alienda mbele na kusema kwamba angejua mapema angejaribu mapenzi, na akaenda mbele na kuweza kutoa advice kwa young people na kusema kwamba she doesn't encourage young people to fall in love at that young age. Akasema the reason why anasema hivyo ni kwa sababu ameboeka, hataki kudate anymore. Na pia GODDY HUNCH alienda mbele na kuweza kusema kwamba pia yeye kuna vinyi ambavyo ana regret na pia bado huwa regret kufukua katika mapenzi akiwa mchanga, na akasema hivi kudate kwake katika young age kuna vinyi ambavyo mtu huweza kufall in love, ana experience true love, anasoma vitu kadha wa kadha ambazo zinakuja kumdrive katika mahusiano mengine if their first love haiwezi kumake pale. Na GODDY HUNCH aliweza kureveal kwamba yeye na Arian Dashian kuna vinyi ambavyo alikuwa somehow true love kwake, na akaenda meno kuweza kudokeza kwamba alipoulizwa kana kwamba Arian Dashian aliweza kumpenda kweli kabisa 100%, akaweza kumwaga mtama kwa kuku wengi na kusema kwamba alikuwa anampenda 50-50 pale, na Arian Dashian aka insist na kusema kwamba kana kwamba GODDY HUNCH aliweza kumpenda vidhati, relationship ya kwao haingedai, bado ingestahimili hizi shortcomings na bado wangezidi kupendana hadi sasa. Na pia Arian Dashian alipoulizwa kana kwamba ni nani aliweza kumove on first, GODDY HUNCH akaweza kumnyoshea kidole pale na akajitetea kwamba yeye hakuweza kumove first kwa sababu Kofuri walikuwa tu wanapiga content pale, eti ni boyfriend na girlfriend kuweza kupush kazi yao ya content pale, na akasema kwamba pia Defire the same same na Heavy akasema kwamba relationship yao iliweza kuishia pale talking stage. Naye GODDY HUNCH aliweza kumove fast na Rash Nian na ambaye hivi sasa ni mpenzi wake Young Brad Kamotho. Guys, what's your comments about this? Kwa sababu mafans wao pale online wengi wamekuwa wakiwadvise waweze kurudiana kwa sababu wanasema kwamba they were meant to be with each other.